Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqati, hivi ndo mmeogopa kutanguliza sadaka kabla ya kufanya siri zenu na Mtume? Fa idh lam tafalu, kama hamkutekeleza hili, wataba Allahu alaikum, na of course Allah keshawasamehe. Mmeacha kwenda kutaka faragha kwa sababu ya kudaiwa chochote kitu, basi kama hamkuweza kutekeleza hili, wataba Allahu alaikum, na Allah keshawasamehe. Faaqimu salata wa atu zakata, lakini dumisheni sala na mtoe zaka. Wa atiu Allah wa rasulahu, na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Wallahu khabirun bima taamalun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, huwaoni hawa watu waliowatawalisha watu waliokasirikiwa na Allah. Ma hum minkum, watu hawa si katika nyinyi Waislamu wazuri, wala minhum, wala si katika hawa walioghadhibikiwa na Allah, si katika nyinyi wala si katika wao. Unawaona hawa watu, unawajua hawa watu ambao si katika nyinyi wala si katika wao. Wayahlifuna ala alkadhibi, na wanakuwa wepesi kula yamini kwenye mambo ya uongo. Wahum yaalamun, na wanajua kwamba wanasema uongo halafu wanaulia yamini. Aadda Allahu lahum adhaban shadida, Allah amewaandalia hawa adhabu kali. Innahum saa ma kanu ya'malun, kwa hakika ni mabaya waliokuwa wanayafanya. Ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya kule kuwapa kwao kuwe ndo ngao ya kujisitiri. Fasaddu an sabilillah, mambo wanayoyafanya inakuwa ni kuizuia dini ya Allah, watu wasije kwenye dini ya Allah. Dini hupaliliwa, hupigiwa kampeni, watu wakaiboresha, wakaiendeleza. Juhudi za kuiendeleza dini hawa ndio wanaozipinga. Wamo ndani yenu, lakini wanapinga dini isisonge mbele. Maana dini ikistawi ni tatizo kwao wao, hawataki hilo jambo lifanyike. Falahum adhabu muhinun, hawa ipo kwa ajili yao adhabu inayonyongesha. Inawezekana kuna ofisa kwa taaluma yake kaambiwa atathmini bei ya mazao wanayozalisha wakulima, halafu akafanya kazi yaliyoagizwa, akajua kumbe hii bidhaa au mazao haya yana soko mahala fulani na bei ni nzuri, akapendekeza bei ni kiasi fulani na ni reasonable price, ina faida kwa mkulima na tutapata cha kutosha kwenye kodi na mambo yanaenda vizuri. Ikitekelezwa hiyo, yule aliyeleta fikra kwamba mazao ya wakulima yapandishwe bei anaweza akasakamwa na watu watendaji kwenye wizara au idara husika. Kwa nini ukafanya hivi? Kwa sababu hii bei walokuwa wananunulia kwa wakulima na bei wanayoitumia wao kuuza kwenye soko, wanapata kingi mara 8 au 10 kuliko kile wanachokipata wakulima. Ukisema wanadhulumika wakulima, ni watetee, bei waongezewe wakulima, na sisi tutauza kwenye soko na tutapata faida. Wale wapigaji waliokuwa wanapiga hapa katikati ndo watakaokuwa wakali, ni ndugu zenu wenyewe. Kama karafuu ilivyokuwa inauzwa 3500, naambiwa imeshuka thamani kwenye soko la dunia. Nyie hamjui huko duniani inauzwaje. Mikarafuu unalima we, unapalilia we, mikongwashare inakuchana we, unahangaika, wakati mwingine tawi lipogoke uanguke, unachokipata siku 5 kimeisha. Lakini bwana huyu anaichukua hapa akaenda akauza huko, anauza kilo 20,000. Sasa 3500, 20,000 toa 3500, yeye kachukua ngapi hapo? Unaona? Sasa wewe ukisema basi mkulima tumlipe 15,000 kwa kilo, hii 5,000 inatosha kwa pato la taifa.
Watakujia sasa wale wapigaji walokuwa wanatajirika. Umefanya jambo la kheri na kunyanyua maisha ya watu, lakini wanakujia watu ndugu zenu, na pengine wakikosa kukuandama hivi hivi watakufanyia uswahili, ufai. Hasa kwenye dini pia ilikuwa iko hivyo. Watu dini wanaiona ni kikwazo. Hii dini imetushusha sana, kila kitu haramu, kila kitu haramu. Watu wengine walikuwa ni matajiri wenye majumba ya starehe tu. Uislamu umekuja kuharamisha zina, umeharamisha ulevi, umeharamisha hivi. Sasa hawakuupenda, umewafilisi. Hiyo ni mifano tu, lakini natoa. Kwa hiyo kuna watu wameuchukia Uislamu kwa sababu umewaharibia dunia yao, na hawakuwa tayari kuona Uislamu unastawi kwa sababu wao mambo yao yatafeli. Eda ya mwanamke ambaye hapati hedhi haisabu kurua, anahesabu miezi mitatu. Kwa hiyo kwa huyo ambaye dasturi yake akishajifungua na akawa ananyonyesha mtoto, hapati siku zake mpaka atakapoacha kumnyonyesha mtoto, huyo anahesabu miezi mitatu eda yake ya kuachwa. Ya kufiwa ni ile ile miezi 4 na siku 10. Ya kuachwa ni miezi 3 kwa huyo ambaye hapati ile ada. Umenifahamu? Suala la kupiga kura. Suala la kupiga kura lipo hata kwenye Uislamu, isipokuwa utaratibu tunaotumia sisi unatofautiana kidogo na utaratibu wa Kiislamu, kwa sababu hata hapo baada ya kufa Mtume hawa makhalifa walikuwa wanachaguliwa. Sasa kuchagua ni kupiga kura vile vile, na nani wanamkubali huyu, wananyosha. Wepi wanampinga, hawa wengi wameshinda, sio tatizo. Suala la mtu kuwa anaishi kwenye nchi isiyokuwa ya Kiislamu kama sisi hivi, sisi tunaishi kwenye nchi haina dini. Kwa hiyo hata sisi binafsi tunashindwa kuitekeleza ile dini yetu ndani ya mfumo wa nchi hii. Hii haiko kwenye dhima yetu, hatuna uwezo na hatuna nguvu ya kuleta hayo mabadiliko. Tunachotakiwa sisi kufanya hapa ni kuzihadithia hizi nafsi zetu kwamba tunawajibika kufanya mbinu na utaratibu tufikie huko mahala ambapo tutakuwa tunajiendesha wenyewe. Kwa hiyo ile nidhamu nzima ya uendeshaji wa Uislamu hatujakatazwa kuwa nayo kwenye dini yetu. Kwani watu wa dini nyingine si wanazo? Kuna Wahindu, si unaona walivyo wamoja, wana kiongozi wao. Dunia nzima wana kiongozi wao mmoja. Kuna Mabuda wana kiongozi wao mmoja. Kwa mfano Christianity, kuna madhehebi haya. Wakatoliki wana kiongozi wao mmoja tu, na wana nidhamu nzima kwenye maeneo yote wanamoishi, ya ngazi hii, ngazi hii, ngazi hii ya kidini, hawabughudhiwi na mtu. Sisi tu uzembe wetu tuseme ndo tunashindwa kuimplement hilo, lakini hatujakatazwa kuwa na nidhamu ya dini kwenye mambo yetu. Kwa hiyo kwenye mazingira ambayo hatuna uwezo, hatukalifishwi kufanya yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Ni kama mfano wa Nabii Yusuf alayhi salam, alikuwa ni Muislamu peke yake Misri, lakini peke yake yeye ni Muislamu, kaifanyia kazi dini yake kwa kadiri ya uwezo wake mpaka Allah akampa ushindi. Hatimaye baadaye kawa kiongozi, kakubalika kwa sababu kawatendea haki na uadilifu, kalingania kwa maneno na vitendo. Yuko jela analingania, si tulimeona watu wamemkubali. Alipotoka jela kamuomba mfalme, baada yeye kupata posti serikalini, akaambia naomba unijalie idara ya hazina, na ninakuomba wafanyakazi niteue mwenyewe, miongoni mwa hao wako kule jela nilikokuweko. Watu wakenda wakatolewa jela waje wafanye kazi naye kwenye ile plan ya jambo ambalo alitabiri litatokezea. Sasa sisi tunashindwa wenyewe tu, kwa sababu tukikutwa kutukanana tu, hatuna plani yoyote tunofanya, wala hatujalenga tufikie mahala fulani. Hili halaumiwi mtu, tunalaumiwa sisi. Kwa hiyo ikiwa tuko kwenye mazingira kama haya, hatuna see, tunafata millatal qaumi, tunatii uongozi uliopo, kwa sababu hatuna uwezo wa kujiongoza wenyewe. Mshanifahamu vizuri?
Kwa hiyo kachaguliwa Samueli wizara fulani, huna say. Kama una haja zako za wizara hiyo utakwenda tu utekeleze. Hata Nabii Yusuf, ndo maana nikamtolea mfano, alitaka akae na ndugu yake amuulize habari za siku nyingi baada ya kuonana na familia yake, nyumbani kukoje, mzee yuko hali gani? Lakini sharia za Misri zilikuwa haziko rafiki, hakuweza kufanya hivyo. Allah ndo akamfundisha mbinu. Tazama mbinu aliyofundishwa, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi kadhalika kidna li Yusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki illa an yasha Allah narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kabambikizia mtu kesi Yusuf, wakati kwa mazingira ya kawaida kwenye dini ni kosa. Kamsingizia mwizi, si ndo ndivyo? Tieni hichi kitu kwenye gunia lake, kimetiwa. Wamefungiwa na hawakuwa na access ya kwenda kupima wenyewe, wanapimiwa, vyombo vyao vinajazwa, wanafungiwa, wanapakiliwa kwenye wanyama wao, wameondoka. Wameiba saa ngapi? Lakini wameambiwa wafukuzeni wale watu, wameiba hapa, kuna kitu chetu hatukioni. Na wao walikataa, upeo wa kukataa, kwa sababu wanajiamini hawafanyi kitu kama hicho. Lakini wakaambiwa mnabisha, tutakayemkamata na kitu chetu tumfanye nini? Ambia sisi kwetu mtu akiiba tunamfanya mtumwa. Asema that's a point. Basi wasachi wakasachiwa, kitu kimekutikana kwa yule mdogo wao, huyu ndo kaiba, mrejesheni. Nyinyi mko huru, nendeni zenuni. Ndo alichokuwa anakitaka. Lakini pia hatumlaumu Yusuf kwa sababu hakufanya yeye. Allah mwenyewe kwenye hiyo Qur'ani kasema kadhalika kidna li Yusuf, hii tulifanya njama, tumemfundisha Yusuf afanye hivi, na sababu ya kumfundisha afanye hivi, ana shida na ni muhimu, tumeisapoti ile shida. Ma kana liakhudha akhahu fi dini almalik, hakuwa na njia nyingine yoyote ya kumchukua yule ndugu yake akapata naye faragha kuzungumza naye kwa taratibu za utawala wa nchi ile. Sharia za uhamiaji haziruhusu kuchukua mtu mgeni ukakaa naye. Tangu huko zamani kuna sharia na dola ile ilikuwa ina ustaarabu. Sasa njia pekee, awe mwizi, akiwa mwizi unaruhusiwa kumfanya mtumwa wako, utakuwa naye. Kakuibia. Sasa katengenezewa kesi ya wizi, akampata ndugu yake, lakini hakumweka kama mwizi wala hakumweka kama mhalifu. Alilitaka lile aliloliruhusu, tena kwa sharia halali za mfalme wa nchi ile. Fi dini almaliki, ni kwa mujibu wa taratibu za ile nchi. Sasa sisi tunatakiwa tu tuwe na short term plan na long term plan. Hatuna hivyo vitu, lakini tunatakiwa tuzihadithie nafsi zetu, tunatakiwa tufike kule, na lazima tuwe tuna mpango mkakati wa kwamba kufika kule tunakotaka kufika. Mtume kaanza kulingania dini, yuko peke yake, kapata tabu we, na waliomkubali wakapata tabu, lakini lengo walifikia kwa sababu walikuwa wana plani. Na sasa tumeplan nini? Labda matusi tukutukanana na kutiana motoni. Miongozo ipo, lakini hatuifanyi kazi. Kwa hiyo madam nchi na wenyewe na wana nguvu ya kusimamia mipango yao, tukifanya tofauti itatugharimu. Mambo mengine inabidi tufuate taratibu, japo hatuzipendi, hazitupendezi, lakini ndo usalama wetu uko hapa.